Kwenye lebo hapo, unajua kila lebo ina mipango yake na mikakati yake kwenye kuwafanya wasanii wao, na hawezi kuhukumu wala kulaumu lebo yoyote kuhusiana na wasanii wao wanavyoendesha. Lakini sisi kama Wasafi tunapomsaini mtu, tamanio, especially kwa mimi, tamanio langu ni yule mtu afanye vizuri. Akifanya vizuri yeye, kwangu mimi inanitengenezea heshima kubwa sana. Kitendo tu nimemsaini msanii afu msanii akafanya vizuri kwa mkubwa, kwangu mimi ni heshima kubwa kuliko hata hela ninayoingiza yule msanii labda katika shughuli za kila siku. Kwa hiyo tunawekeza nguvu, akili, mawazo. Inaonekanaga tu kama msanii, lakini nyuma wasanii label tunakuwa tunaweka the way mtu unapomwekea brand yako mbele. Kama mimi nadhani wengi wao wana mifano, naachaga shughuli zangu, page yangu inaweza kubadilika ikawa page kama ya msanii, kumnyanyua mtu kutoka sehemu fulani kufika sehemu fulani. Sasa sisi tumepata bahati moja ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu katika kila msanii ambao tumemtambulisha, kwa kazi tuliyoifanya, kushirikiana na yeye, waandishi wa habari na mashabiki, watu wamempokea vizuri, amefanya vizuri. Na kwa bahati pia nzuri, wasanii wengi ambao kwetu sisi walikuwa wameanza kutaka kuwa independent, walikuwa tayari wameshafika kwenye mafanikio mazuri. Kwa mtu anaona kama sasa hivi nilipofika sasa, lebo nashukuru, naomba sasa nianze kujisimamia mwenyewe. Kwa hiyo akitoka pale, kwa nini anaweza kufanya vizuri? Kwa sababu Wasafi sio tu lebo. Nadhani watu kitu ambacho hawakijui, Wasafi ni sehemu watu wakija pale kama wako pengine darasani, kwa sababu nawafundisha vitu vingi, kuandika nyimbo, nawafundisha unakuwaje star, nawafundisha unatakiwa present vipi nafsi yako ukifika sehemu, yaani msanii unatakiwa ufanye nini, usifanye nini, kwa yale madogo ambayo kajalia Mwenyezi Mungu anawaelekeza. Mengine tu sasa watachanganya na akili zao na baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo kila mtu anashapata hii, sasa yeye mwenyewe anajua kabisa, kumbe ukifanya hivi na kwa hivi, ukifanya hivi na kwa hivi, sababu mwenyewe unaenda kuifanyia kazi. Na kila mtu anapoifanyia kazi ndo anakuwa kulingana na nafasi yake Mungu alombariki na mashabiki walompokea. Kwa baada hapo watu wanapotoka Wasafi, kumbuka wanatoka wakiwa tayari wanafanya vizuri sana. Sio wanafanya vizuri pale, wanaweza kwenda kujisimamia wenyewe na ile misingi tayari wanayo. Kwa hiyo baada pale wao wenyewe wanaweza kujiongoza. Hata kama mtu ikitokea kidogo kuna sehemu kasheki kidogo, inakuwa ni kidogo sana. Lakini kwa imani yangu mtu yote anayetoka Wasafi anaweza kufanya vizuri sana. Sasa hapo kwenye lebo zingine kwa kweli sijajua wao wenyewe wamewekaje misingi yao, sijajua wao wenyewe wanaendeshaje lebo zao, na naheshimu kwa sababu kila mtu ana biashara yake, kila mtu ana taratibu zake. Ila kwa taratibu za Wasafi sisi, ni msanii anapokuja na mimi siwagi mtu fulani ambaye labda nampa mtu nusu nusu, sababu nataka msanii wangu afanye vizuri. Kwa namuelekeza, sikiza, unatakiwa ufanye hivi. Kuna mambo haya, msanii huwezi kutiti kwa hivyo, lazima ufanye hivi. Ukitunga nyimbo lazima ufanye hivi, usifanye hivi. Watu wengi nje wana imani yao, wanadhaniaga mimi ni msanii wasanii, sio kuniandikia nyimbo. Mimi nimeandika nyimbo za wasanii wengi ambao wasanii hamjui. Wasanii wengi wa Wasafi, kila mtu akija pale akiuliza mimi na yeye nani kamwandikia mwenzie nyimbo, kae nao atawaambia.
Unaweza kutupa mifano?
Sio vizuri. Ila nyingi sana. Ni kaa nao hao, sio vizuri mimi kuzungumza sababu nakuwa kama natupa. Na watu kitu kimoja ambacho watu hawakielewi,
Hata wengine sio.
hata wengine sio wasanii. Sometimes unaona wenyewe wanazungumza. Yaani mimi niko tu hivyo. Siwezi nikafika studio nikakuta nyimbo yako kuna sehemu iko safi nikakuacha tu hivyo. Nitakusaidia alafu nitaacha. Umeona? Kwa ukisema usiposema sitaki kwenda kuzungumza. Miongoni mwa vitu ambavyo nadhani watu wengi hawavifahamu, nadhani yani mimi strength yangu imetokana kwanza na kuandika. Yaani mimi kama mwanamuziki, mimi sio mwanamuziki tu wa vocal. Sio mwanamuziki wa vocal. Yaani mimi nikishika peni naweza kuandikia nyimbo yote, naweza nikakuandikia bolingo, naweza nikakuandikia R&B, nikakuandikia kibokata, nikakuandikia hip hop, nikakuandikia mapiano. Na kila muziki najua ni uandike vipi. Yaani kama hii nyimbo inaitwaje? Inaitwa Salama na nani na Barnaba. Hapa nimeachana na mtu, ngoja nimshindilie maneno ya lawama. Yaani unajua hivyo. Ikifika kwenye piano siwezi kuandika kitu cha serious kwa sababu piano haitaki vitu serious. Namletea serious nani kwenye piano? Taandika makuzi, vitu ambavyo mtu akisikia atafurahi, atapata vibe. Sasa kutoka kwangu, ukiandika nyimbo ya mapenzi ya kuumizwa, nitaandika nyimbo kama Kamwambie. Nataka nyimbo ya maisha, nitakuandikia nyimbo kama Yatapita. Na ukikaa na wasanii wote hao, wewe zungumza nao tuambie Diamond kwenye sekta ya kuandika yuko vipi. Sipendagi kuzungumza. Sasa watu Ukitoa sana nyimbo zile za mapiano au nyimbo za mipinduko, imani zao zinaona kama huyu sio mwandishi, huyu IQ yake imeisha. Kwa sababu ukiona mtu anaongea anaweza katia verse kama nyimbo ya Barnaba kuonesha kama mkae mbali na mimi. Sio, umeelewa? Na mziki, kila mziki kuna namna yake ya kuandika. Alafu watu wanakaaga wanajidanganya, unajua Diamond yani huyu amefoka sana kwenye biashara ndio maana. Mimi sifanikiwi kwa sababu biashara, kwa sababu nina talent. Kitendo cha mimi kisikia biti ya Komasava nione tu nikuandikie salamu, maanake nimetumia IQ kubwa sana. Kwa hiyo ungefika wewe ungeanza kujieleza, oh unajua kusalimiana vizuri, jamani tusalimiane. Ila kwa sababu mimi na IQ na nina talent, ikifika pale kusalimia tu how are you? Unjani. Kwa hiyo ukiona una kama ni chepesi, sio chepesi kile. Talent. Ukiona ikifika kwenye shoe nitakuandikia, yani hicho ndio kinachoita talent. Yaani sasa mtu uko nje wanapotoshana kwamba unajua mfanya biashara, sio biashara, mimi na talent. Kwa naweza kuandika mziki wowote na nikacheza nao mziki wowote na nikatengeneza hit. Na ndio miongoni. Yaani hiyo ndio kwanza, hiyo ndio silaha yangu kuu kwenye maisha yangu ya muziki. Haya mambo mengine yote ni mbwembwe. Ndipo unacheza utafanya. Yaani hizo ni madagaje ya kutengeneza ukubwa wa fedha. Lakini silaha yangu kubwa ni kuandika nyimbo. Naweza kuandika nyimbo ya heartbreak, si nyimbo ya mapenzi, nyimbo yoyote. Yaani ndio silaha yangu kubwa. Kwa sasa ilivyo, kwa naweka vitu vile hapo clear vitatu. Cha kwanza, wasijidanganye kwamba mimi nafanya vizuri kwa sababu eti nawekeza kwenye biashara. Kila mtu anawekeza, ila mimi talent yangu na IQ yangu sio ndogo, ni kubwa sana. Wewe kasikiza nyimbo zake, nyimbo unayoiona. Hata ukiona nimeandika kama makuzi, sio makuzi hayo. Unashangaa tu nyimbo watu wanacheza wazungu, wanafanya nini, shu labda wana eti shu shuku shuku eti. Zile techniques ambazo unatakiwa una talent ujue unaandika nini. Umeelewa? Haya, kwa kuna hivyo kwa wasanii wanapokuja pale kama lebo, jukumu langu mimi kwanza napenda kusaini wasanii ambao wana talent wao wenyewe, waweze kuandika nyimbo zao. Na mimi Mungu kanibariki wasanii wangu wengi niliowasaini wao wenyewe wanakuwa wanajiweza. Kwa kifika pale mimi nawapa misaada ya kwamba wanawezaje kuwa msuli nondo. Yaani usiwe tu msanii wa kawaida kawaida, kwa sababu kwenye soko watu wengi wanatoa nyimbo ambazo nao nyimbo zao ni nzuri, lazima uheshimu nyimbo ya kila mtu. Kwa hiyo unapotoa ili maneno yasiwe mengi, hakikisha unakaza kwenye hichi, hakikisha hapa unaweka hivi. Yeah, ndio inakuwa iko hivyo. Kwa mtu akitoka Wasafi anakuwa sio tu lebo, ni shule, ashajua namna kujibrand, ashajua namna ya afanye nini, akikutana na mic azungumze nini, inakuwa iko hivyo. Sasa kwenye wengine wao sijui wao wanaendesha vipi taratibu zao, na naheshimu na sijui mambo yao yanaendaje.
Nitakuwa na maswali mawili ya mwisho kutokana na muda.
Karibu.
Kwanza kabisa natamani kukuuliza kuhusiana na hili kwa sababu uliliweka wazi na wote wanalijua mahusiano yako na Zuchu. Kuna muda tulikuwa tunadhani Diamond anaweza akawa amefanya makosa makubwa sana kuweka wazi mahusiano yake na mfanyakazi wake, tuseme msanii wako kwenye lebo. Baadaye tukaona umeahidi kwamba utamuoa Ramadhani ikipita, lakini watu wanakuangalia tu kwamba okay, Diamond alituahidi ataoa, lakini kaja kutoa tena ngoma kuna kule ndani inaonekana kama anasema maneno ya kurudishiwa barua na nini, watu kama wana connect dots. Kwanza kabisa kuna regrets zozote ambazo unazo kutokana na kuweka wazi mahusiano yako na msanii wako, lakini pia swala la ndoa, sisi tunatamani tuone mnatuheshimisha kwenye hii Bongo Flava kwamba alikuwa na mahusiano na msanii wake na walifanikiwa kuoana. La kwanza. La pili, natamani kujua kama sisi tunakuona ukiwa na hali nzuri muda wote, hatujui maisha yako behind. Nimesikia story kuhusiana na msanii mmoja kutokana na kazi zake na nini, distribution company walimdhulumu na vitu kama hivyo, ana depression sana. Tamani kujua Diamond ambaye tunakutegemea utufikishie muziki wetu mbali zaidi, kuna kipindi ulipitia depression, labda pengine watu walikuwa hawafahamu, ulikuwa na kipindi kizito sana ambacho kilikufanya pengine usiwe kawaida kama ambavyo tumekuzoea, lakini sisi hatujui, tunaendelea kukudai ngoma, tunaendelea kukudai uonekane sehemu fulani. Kuna kipindi kizito kama hicho umewahi pitia?
Katika.